Karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Dakika Tano. Ndimi mwandishi wako na msimuliaji wako ninaitwa Samuel Vianga Mkongo. Na leo ni sehemu ya kwanza. Mwanzoni sikuzoea kabisa hali ya hewa ya Morogoro. Unajua nimezaliwa na kukua Tanga, nyumbani ni Kange Kasera karibu na chuo cha utumishi wa umma. Matokeo yangu ya kidato cha sita hayakuweza kuniruhusu kuendelea na degree, lakini bado nilibaki kwenye ndoto zangu za kuwa mwalimu. Kwa mara ya kwanza niliposhuka stendi ya mabasi ya Msamvu Morogoro, nilipanda daladala za Kionda kuelekea mjini, baadaye mjini kuelekea Bigwa Lukuyu hadi kituo kinaitwa Kolahili, ambapo nikachukua pikipiki hadi chuo cha walimu cha Morogoro almaarufu kama Motco. Kwa kweli Morogoro ni nzuri sana. Nilienjoy sana kuona milima, nilienjoy sana kuona maji mazuri ya Kituli, lakini pia nilienjoy kuona mizambarau iliyopamba barabara. Nakumbuka nilikuwa ni kiongozi wa fellowship ya dini na nilivyo na sauti nzuri, wow. Nilipoimbisha kila mtu alibarikiwa sana na kufurahi. Mbali na kujua kuimba vizuri, nilikuwa najua kucheza hatari. Yaani lazima unitazame nikiwa nacheza. Lakini hauwezi amini ni klabu gani Morogoro ambapo walikuwa wanijui. Nilikuwa staff katika klabu zote, Motown, Downtown, Samaki Sport na klabu nyingine zote, klabu za usiku, night clubs zote nilikuwa najulikana na kuingia bure. Aisee, nilifanya kwa siri sana, hakuna ambaye alijua pale chuoni. Lakini kulikuwa kuna binti moja anaitwa Monica. Monica nilimpenda sana. Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika chuoni, nilimuona alikuwa yuko na rafiki yake anaitwa Irene. Walikuwa wanasoma physics, mathematics. Aisee, nilishangaa sana kuona wadada wazuri wanasoma ili kufundisha masomo haya ya sayansi. Nikasema makubwa hayo. Kilichonifanya nijiweke kwa Monica ni namna ambavyo alikuwa yuko committed sana na vipindi vya dini pale chuoni. Nikasema huyu sasa ndio mke, she's wife material. Nikimaliza chuo nakuwa nimemaliza diploma yangu, lakini pia nakuwa nimepata mtoto mzuri. I say, huwezi amini, nikaanza harakati za kumpata Monica. Sijawahi kuona. Monica alinisumbua sana, kijana wa watu kutoka Tanga. Na nilivyo na swaga, hata mke wa mtu hawezi kuchomoa. Nilikuwa na maneno kama yote, ninatema tu maneno, natema cheche, lakini kwa Monica, wao nilikwama. Mtoto Monica wa Kinyamwezi alinifanya si tu nijione sifai, bali mshamba kwenye mapenzi. Namkumbuka mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Salma, alikuwa anafundisha pale chuoni. Salma bwana alijichanganya sana. Kuna siku aliniambia, Steven, napenda jinsi unavyoongea. Watu wa Tanga mnaongea vizuri sana, jinsi ambavyo unapamba maneno yako, wow, na lahaja yako nzuri. Aisee, mimi natamani sana kuwa nakusikiliza Steven kila mara. Nilitabasamu na kumwambia, Salma, nitakufundisha mambo ya Tanga pia ukipenda. Aisee, ndio ikawa mwanzo wangu, mwanzo wa mahusiano yangu mimi na mwalimu Salma. Salma alinipenda sana. Kwa kweli nilifurahia penzi nzuri la mwalimu yule na kuenjoy. Siku moja Salma aliniambia hivi, Steven, wewe sinasikia huu kiongozi wa fellowship ya dini, imekuwaje sasa uko hivi? Mbona ni mtundu kiasi hichi? Steven, unajua, Steven unafanya wewe vitu wewe. Kweli Tanga noma. Nikamwambia Salma, wewe usijali, ndo kwanza niko first year, mimi ni wako hadi nimalize chuo. Hayo ya fellowship hebu tuyaache, enjoy mama. Maskini, niliendelea kufanya huduma ya dini huku naendelea na mambo yangu ya kiuni. Kuta nne za chumbani kwa mwalimu Salma kwenye kota za walimu karibu na nyumba ya mwalimu Msigwa upande wa Nongeni Bar kule kwa chini zina siri nyingi sana kunihusu. Nilishangaa siku moja nipo klabu sasa, downtown niko klabu hiyo. Wow, kuangalia hivi namuona Monica. Monica akaniambia, Steven, usishangae, glad to meet you here. Nikamwambia it's my pleasure. Akaniagizia Heineken kama nilivyokuwa nakunywa awali. Baada ya kunywa kwa sana, aliniambia, Steven, mimi napenda sana jinsi unavyo dance fellowship. Please come with me on the dancing floor. Wakati nimemkumbatia tunacheza mziki laini, Monica aliniambia ananipenda sana, lakini alikuwa hataki kuniharibia huduma mtumishi wa Mungu. Maana alijua mimi ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni mzugaji mzuri kama yeye. Alisema kwa kuwa amejua kwamba na mimi ni mtu wa club pia, hivyo amenikubali. Ndipo pale andiko linapotimia kwamba huwezi kumuomba Mungu mkate akakupa jiwe, au huwezi kumuomba Mungu samaki akakupa nyoka.
Unapata wa kufanana naye. Ukiwa mzugaji kanisani unapata mzugaji mwenzio. Na maandiko yanasema pia apandacho mtu ndicho atakachovuna, wauni kwa wauni. Wengi unajua waendi kanisani kwa ajili ya Mungu, wanaenda ili kupata wanawake wazuri waliotulia ama kupata wanaume wazuri. Maskini. Mungu adanganywe. Ukienda unapata muuni mwenzio kama wewe. Sema tu mnakutana kanisani lakini wote ni wauni. I see after club tulienda na Shera Hoteli. Monica alisema lalagi lodge. Sitasahau Monica alinionyesha ulimwengu wa maajabu sana. Nikasema kweli Tabora Toronto, Tanga imebaki tu historia kwamba mapenzi yamezaliwa huko. Huyu Monica aisee alinipa vitu ambavyo sijawahi kuona. Ukitaka ujue kitu gani ambacho kiliendelea na je ikawaje mimi mahusiano yangu na Mwalimu Salma na pale chuoni mambo ilikuwaje, endelea kunifuatilia mwandishi wako na msimuliaji wako Samuel Vyanga katika stori hii ama simulizi hii inayoenda kwa jina la Dakika Tano. Usiache kutu like na kusubscribe pamoja na kutufollow pia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Mkongo Mastories, linki unaiona hapo katika TV ama katika screen yako ama katika simu yako. Lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la Mkongo Mastories. Hivyo usiache kutufuatilia kwa ajili ya hadithi nyingine nzuri kama hizi. Mpaka wakati mwingine, ninakupenda, ungana nasi. Chao. Thank you.